Pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wa mbalimbali kwamba waendelee kusogea maeneo haya. Mambo yamefana, mambo yamekuwa safi kabisa. Karibu sana.
Sawa, tunatamani kufahamu na wananchi wanatamani kufahamu ambao wametoka katika kata tofauti tofauti, kipindi ambapo unapata taarifa kwamba Tulia Trust wamefika kwenye kata yako kutengeneza kijiji hiki, ilikupa picha gani kama mheshimiwa diwani?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kazi sana kujua, lakini kadri tulivyoendelea nimejua jambo hili ambalo Tulia Trust wameendelea kulitekeleza kwenye kata hii limekuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi, kwa sababu wamenufaika wananchi wale ambao hawana uwezo kabisa, wamenufaika kwa kiwango kikubwa. Tulibeba vitu hapa na wadau mbalimbali mpaka kila mwananchi ambaye alikuwa hana uwezo wa kupata mulo kikamilifu, naamini kwa vyakula vile mpaka sasa anaendelea kunufaika. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Tulia Trust na mbunge wetu Tulia Ackson kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye jimbo letu la Mbeya mjini, lakini vijana wake Tulia Trust tunaokuwa nao moja kwa moja na kila siku wamekuwa wakitufikia, sio kwa jambo tu tukio hili ambalo leo limetokea, ni kwa mambo mengi. Kwa mfano bima za afya, tumeshuhudia juzi juzi hapa walemavu wamepewa mpaka baskeli za kutembelea. Kwa hiyo tuko vizuri, tunawashukuru sana Tulia Trust, ni kimbilio letu, mnatugusa moja kwa moja. Tukiwa na misiba mnashiriki na sisi kwenye mambo matukio mbalimbali, mko pamoja, hamjawahi kutuacha. Sisi tunawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Okay, ukiwa kama mheshimiwa diwani ndani ya kata hii umenufaika vipi na taasisi ya Tulia Trust?
Kwa kweli nimenufaika kwa kiwango kikubwa mno, kikubwa mno, ambacho hata nikianza kuzungumzia hapa jua litazama bado naelezea, kwa sababu ni mambo makubwa ya mfano.
Okay.
Na naamini kwamba Tulia Trust si kwa Mwasekwa peke yake, watagusa na kata zingine, lakini kwa mimi hapa nimenufaika kwa kiwango kikubwa mno. Karibuni sana.
Sawa.
Labda Mheshimiwa Diwani, pengine katika kata ya Mwasekwa, taasisi ya Tulia Trust imegusa sehemu nyingi sana. Katika moja kati ya miradi ambayo imeguswa, unaweza ukatuelezea kidogo?
Ni kweli kabisa naweza kuelezea, ni kama nilivyoweza kuelezea hapa kwamba Tulia Trust walipofika hapa tayari walitugusa kwa watu ambao hawana uwezo, wamesaidiwa, wamepata vyakula vingi, sukari na vitu kadhalika, unga, kila kitu wamepata. Kwa hiyo Tulia Trust wameleta saruji ambayo ni simenti kwenye kusapoti maendeleo ya kata yetu. Ni mambo mengi, mabati yamekuja, tumepokea kwenye shule yetu ya msingi bandu 8 zimetua hapa. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana ambayo Tulia Trust wanafanya kazi kwenye kata yetu ya Mwasekwa.
Pengine tukio hili kubwa kwa mara ya kwanza linafanyika hapa kata yako Mheshimiwa, una lipi la kuambia Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, lakini pia wale ambao wanasikiliza hivi sasa kupitia redio?
Kikubwa sana ni kuwashukuru sana Tulia Trust kwa namna wanavyoweza kutugusa wananchi moja kwa moja. Ni matukio.